Majina naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya au Komando Mashimo. Ukiwa mchungaji wa taifa ni pamoja na kulinda heshima ya viongozi wa dini, wa serikali na mtu yeyote yule. Narudia tena, mimi ni mchungaji wa taifa na kazi yangu ni kuchunga watu wote pamoja na kulinda heshima zao wote, pamoja na kutetea yeyote ambaye anayenyanyaswa, anayeonewa, awe na kiongozi gani au na nani. Siku ya leo tuna jambo moja tu tumeshuhudia siku ya jana tarehe 13, ipo klipu inatembea kwa mtandao wa kijamii. Anayetembeza ni mtu mmoja anaitwa Dr. Mwaka ambaye ni mganga wa kienyeji. Narudia, klipu inatembezwa na mtu mmoja anaitwa Dr. Mwaka ambaye ni mganga wa kienyeji, ni mtu wa shiriki, akimtukana mtumishi wa Mungu Shehe Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Alihadi Musa Salum pamoja na maaskofu mbalimbali, akitoa kashfa. Ndugu zangu waandishi wa habari, taarifa hizi naomba ziwafikie wa Tanzania. Kwanza watambue kama Dr. Mwaka anavyojinasibu kwamba ana ushahidi, tunaomba ushahidi wake aupeleke kituo cha polisi, maana tuhuma ambazo amezisema kwa nchi yetu ni jinai. Ndugu zangu mashehe, uongo kweli? Tuhuma ambazo amezielekeza kwa watumishi wa Mungu akiwemo shehe mkuu, hizo ni jinai wa Tanzania. Amefanya nini shehe mkuu? Amekosa nini? Nakumbuka shehe mkuu akiwa kule Kigamboni alizungumza mambo yafuatayo. Nakumbuka sana, akasema hivi: ndugu zangu Waislamu wenzangu pamoja na Kristo, kama kuna waumini wetu wa Kiislamu wakienda kwa Mwamposa, wakienda kwa nani kwenda kuombewa kule, hatuna sababu ya kumshambulia yule mtumishi, bali tuwafundishe waumini wetu ili wasiende kule. Na Wakristo kama waumini wao wakasilimishwa au na Shehe Mazinge akawasilimishwa Kristo, sisi kama viongozi wa dini hatuna sababu wa Kristo kumtukana na kumshambulia Shehe Mazinge au Nurudini au Kishki. Tunachotakiwa sisi wa Kristo tuwape elimu waumini wetu ili na wao waweze kuangalia. Ukiona muumini amewacha Ukristo ameenda kwenye Uislamu, maana ni kwamba kule ameona kuna majibu kwa wakati huu. Sawa jamani, eh? Sasa inakuwaje? Shehe Mkuu anasema kwamba na ndugu zangu, mkipata matatizo hamna haja kuwakimbilia watu wa mambo ya shirki, mambo ya uganga, haina haja. Hilo ndio neno ambalo limemkera Dr. Mwaka, kwa sababu kwenye mfereji wake wa chakula umepigwa, umeguswa na Shehe Mkuu kumtaja mtu. Yeye aliongea kama kiongozi wa dini, na viongozi wa dini tunatakiwa tukemee shiriki. Kwenye Biblia tunaambiwa kwamba tusimuache mwanamke mtelo aishi, na kwenye Qur'an Mtume Muhammad alikuwa mstari wa mbele kukemea mambo ya shiriki, alikataa ushirikina. Na ndio maana kama mnakumbuka walienda vitani watu 313 kupambana na wale washirikina na walishinda. Asingekuwa na Mungu asingeshinda, lakini alikuwa na Mungu Mtume Muhammad, na Mungu alimtumia akaleta ukombozi kwenye nchi ya watu wa Bani. Sasa kosa la shehe mkuu mpaka anatukanwa na Dr. Mwaka ni lipi? Kosa la maaskofu wetu mpaka anatukanwa na shehe mkuu ni lipi? Kwa nini huyo watukane?
Dr. Mwaka, shehe mkuu anakosa lipi? Maaskofu wanakosa lipi? Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, jambo hili sio jambo la kufumbia macho. Ninamuomba kamanda wa jeshi la polisi, Kamanda Jumanne Muliro, kanda maalum, hili jambo asifumbia macho. Viongozi wetu wa dini wanapodhalilishwa, wanapotukanwa, ni lazima vyombo vya dola vichukue hatua vya haraka. Sisi Wakristo na Waislamu ni ndugu, tuna Mungu mmoja aliumba mbingu na nchi. Yaani sawa na safari ya kwenda Kariakoo, mmoja anapitia Oysterbay, mmoja Gongo la Mboto, mmoja Mbezi, lakini lengo ni wapi? Ni Kariakoo. Mimi niseme tena, hili jambo sio tu kwa nani, kwa Dr. Mwaka. Hili jambo tunaonya watu wote wanaotumiwa na shetani ili kutukana, kudhalilisha viongozi wetu wa dini.